Hey dears, karibu sana Malkia Foods. Leo tunapika mchuzi wa nyama ya kuku ya kienyeji mzuri na mtamu sana. So kama ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa, hakikisha una subscribe and uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Kama ni mara nyingine unakuja unajua wewe ninakupenda na ni rafiki yangu sana. Karibu. So step namba 1, tunaanza kwa kuchemsha kuku. Tutachukua kuku tuliyemosha vizuri, tutaweka kwenye sufuria, tutaongeza chumvi, kitunguu swaumu na tangawizi, alafu tutaweka kitunguu maji na mwishoni tutaweka pilipili manga. Hii step ni muhimu sana ili kufanya kuku wako awe na ladha na mchuzi wako uwe na ladha. Tutafunika na kuacha ipikike. Mimi nimetumia pressure cooker kwa sababu kuku wangu alionekana ni mgumu sana, lakini kama sio mgumu tumia tu sufuria kawaida. Tuta pressure kuku kwa dakika kama 10, maana pia pressure cooker inaweza kafanya kuku wako akamong'onyoka. And then kuku wetu atakuwa ameiva kama hivi. Kama unachemsha kawaida utachemsha mpaka uone kuku wako amekuwa mlaini vizuri. Raha ya kuku umle uenjoy akiwa mlaini. Tutamweka pembeni, alafu tutachukua sufuria nyingine tutaweka kwenye jiko, tutaweka mafuta ya kupikia kiasi, alafu tutaweka kitunguu maji. Tukiweka kitunguu maji tutakipika mpaka tukione kinaanza kuwa kilaini vizuri kabisa. Na kikiwa kilaini kama hivi, tutaongeza kitunguu swaumu na tutaendelea tena kupika kwa kiasi, uone inaanza kuwa kama brown kwa mbali. Baada ya hapo tutaweka nyanya ambazo tumeziblend. Nimetumia nyanya 6 kubwa, unaweza ukatumia kiasi ambacho utapendelea. Nimeweka kijiko kimoja cha tomato paste, seasoning cube ama kidonge cha supu ama Maggi moja na garam masala kijiko cha chai. Alafu tutakoroga vizuri kama hivi, na tukishakoroga tutafunika tuache tupike mpaka nyanya yetu iive vizuri. Nyanya yetu ikiiva vizuri kama unavyoona hapa, imepungua pia maji. Tutachukua ile nyama yetu tuliyokuwa tumechemsha mwanzo, tutamiminia. And then tutachanganya vizuri kama unavyoona hapa, kuhakikisha kila kitu kimekuwa incorporated vizuri kabisa, vivyo kwa pamoja. Baada ya hapo tutaweka carrots, sisi tumekata kwa urefu, unaweza kukata kubwa kubwa, tumemix, kuna kubwa kuna urefu, afu tumeweka pia na hoho. Tutaweka pia na viazi mviringo ama wengine wanaita viazi mbatata, viazi vya chipsi kama vitatu tu hivi. Tutafunika tuache ipikike mpaka upate uzito wa ule mchuzi unaotaka wa kulia chakula chako. Ukitaka uwe mwepesi sana ni sawa, ukitaka uwe mzito sana ni sawa. Mimi nilipenda wa kwangu uwe kama hivi, na hapa sasa uko tayari. Tulienjoy na wali wa nazi pamoja na tambi za sukari. Kama utapenda unaweza kula nao pilau, kula nao ugali, ukala nao tambi, ukala chochote utakachokipendelea. Ninatumaini utakuwa umeenjoy, umejifunza na natumaini pia umeona ni rahisi kabisa. Recipe za Malkia huwezi kufail. Hope you enjoy, utajaribu. Bye dears.